Jeshi la Magereza Wazo Hill limefanya zoezi la uchangiaji damu salama, kutoa mahitaji muhimu kwa wagonjwa na kushiriki katika shughuli za usafi katika hospitali ya wilaya ya Kinondoni Mabwepande iliyopo Bunju jijini Dar es Salaam. Zoezi hilo limefanyika ikiwa ni sehemu ya maandalizi ya maadhimisho ya miaka 64 tangu kuanzishwa kwa jeshi la magereza hapa nchini. Mimi ni Bakari Jumba.
Naitwa Zena Suleiman, ni mganga mfawidhi wa hospitali ya wilaya ya Kinondoni. Leo tunashukuru tumepata ujio kutoka Jeshi la Magereza Wazo Hill wakija kuadhimisha miaka 64 tangu kuanzishwa kwao. Tunashukuru sana, wamekuja kutembelea tangu asubuhi tulikuwa nao. Wameweza kufanya shughuli mbalimbali katika hospitali yetu. Tumepata bahati ya kusaidiana nao katika kufanya usafi wa hospitali. Pia wametoa faraja kwa wagonjwa wetu na vile vile tumeweza kuwapa nafasi ya kuchangia damu katika hospitali yetu, na mpaka sasa hivi tumepata unit 12. Tunashukuru sana, manake tunajua kabisa damu inasaidia sana kuokoa maisha. Kwa tunashukuru sana kwa ujio wao, lakini pia tunaendelea kukaribisha wadau mbalimbali kuja kutusapoti na kuendelea kuonyesha jitihada za kuikuza hospitali yetu. Hospitali ya Kinondoni ina huduma zote zinazotakiwa katika hospitali ya wilaya, na tunalaza wagonjwa wote, tunafanya huduma za kibingwa, tuna huduma za uzazi na kujifungua, huduma za upasuaji, lakini vile vile tunafanya na huduma za kutoa mionzi na vipimo vyote vinavyohitajika katika ngazi yetu.
Naitwa ASP Daniel Matthew Kiondo, kaimu mkuu wa gereza Wazo Hill. Kwa niaba ya mkuu wetu wa gereza ambaye kwa majukumu mengine, maafisa askari na watumishi wasio askari, leo tarehe 22 mwezi wa 8 2025 tumekuja hospitali hii ya Kinondoni hapa Mabwepande katika kuelekea kilele cha miaka 64 ya Jeshi la Magereza, kwa kuzingatia kauli mbiu ya ushirikiano wa Jeshi la Magereza na jamii kwa urekebishaji wenye tija, basi tumekuja hapa kushirikiana na jamii iliyoko hapa, ya wagonjwa, lakini pia watumishi walioko hapa. Tumekuja na vifaa mbalimbali vya usafi kwa ajili ya kufanya usafi, lakini pia tumetoa damu, lakini pia kutoa faraja kwa wagonjwa, ambako tumegawa vifaa mbalimbali vya watakavyotumia wakiwa hapa. Labda nitoe rai kwa jamii. Dhana nzima ya ushirikishwaji wa jamii katika urekebishaji wa wafungwa inamaanisha wafungwa wanapokuja magerezani tunawafundisha tabia nzuri, warekebishe tabia zao. Kwa hiyo jamii inatakiwa iwapokee kwa kadiri wanavyorudi. Hapo tutakuwa tumeshirikiana nao vizuri. Kwa hiyo mbali na haya tunayofanya sasa hivi ya kufika hospitali na kushirikiana na jamii iliyoko hapa, lakini jamii pia ya huko nje wanapotoka wafungwa iwapokee, kwa kuwa wanakuwa ni tayari ni raia wema. Usipowapokea kwa vizuri, ni rahisi kufanya matukio tena na kurudi gerezani. Ni kweli kama jamii na sisi pia sehemu ya jamii tumeguswa na kutoa hivyo vifaa, kwa maana hospitali ni sehemu ambayo inachukua jamii kubwa ya watu. Watu mbalimbali wanakuja kutibiwa hapa, lakini pia kwa maana tumechangia damu, ni sehemu ambako unapata wamama wajawazito wenye uhitaji wa damu, kuna watu wanapata ajali mbalimbali ambao nao pia wana uhitaji wa damu. Kwa hiyo tukaona eneo hilo pia kama sisi sehemu ya jamii tuhusike.
Kwa siku ya leo kwa kweli tumefarijika sana kwa watu wa magereza kututembelea katika kuadhimisha miaka 64 ya kwao ya tangu hiyo magereza ianzishwe. Kwa kweli tumefarijika sana kwa sababu ni kitu cha kujitoa. Wengine wakiadhimisha huwa wanakuwa wanafanya sherehe, lakini kwao wameona kwamba sherehe ni kitu kidogo sana. Kitu kikubwa kwao ilikuwa ni kuja kujitoa kwa ajili ya watu wenye uhitaji. Tunajua hapa tuna hospitali, kuna wamama ambao wana uhitaji, wengine hawana uwezo. Kwa hiyo kwa kweli tumefarijika sana kwa kuja kwao katika kutoa mahitaji mbalimbali hasa kwa wale wenye uhitaji. Na vile vile tunashukuru sana kwa damu ambayo wamejitolea, tumepata at least unit za kuweza kutusaidia kutusogeza mbele, kwani maajali ni mengi na wamama wengi wanakufa kwa kukosa damu. Kwa hiyo kwa kweli kwa ujio wao na kwa kuadhimisha hiyo sherehe tunafurahi sana na tumeshukuru sana kwa ujio wao wa kuja kutusaidia na kutupa faraja.
Ni mwananchi wa hapa na Jeshi la Magereza kufikisha miaka 64 ni furaha, ni kitu kizuri kwetu sisi wananchi, na tunashukuru kwa Kujitolea kwao ambapo wamefanya, wamejitolea damu na kutoa huduma kwa jamii. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana kwetu. Kujitolea damu kwa kweli ni kitu cha muhimu sana, kwa sababu mara nyingi tunakutana na wagonjwa wanapata changamoto ambazo wanahitaji damu. Kwa hiyo jamii kwa ujumla wanahamasishwa kutoa damu. Kwa hiyo jeshi la magereza kujitolea kwa kweli ni kitu kizuri sana, kinasaidia jamii.